Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da wa ba'da. Yaqulu subhanahu: wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Wa yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama كما جاء في الحديث الذي رواه الإمام البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه: لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون اليهود فيقتلهم المسلمون حتى يختبئ اليهودي وراء الحجر أو الشجر، فيقول الحجر أو الشجر: يا مسلم، يا عبد الله، هذا يهودي خلفي، تعال فاقتله إلا الغرقد. اللهم عجل هذا اليوم يا رب. ورحم الله من قال: الليل مهما طال فلا بد من طلوع الفجر، والعمر مهما طال فلا بد من دخول القبر. والله إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن. Macho ni yenye kutokwa na machozi na nyoyo ni zenye kujawa na huzuni kwa ulimwengu ambao kwamba twaishi, ulimwengu ambao kwamba wanajua haki za paka, haki za mbwa, lakini hawajui haki za mtoto wa Gaza. Twasema kuhusu haya yanayopitika Gaza si mageni kwetu sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatueleza na hakuna msemi mzuri zaidi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini kwa haraka nitawakumbusheni ahibati fillah, kweli twaitaka nusra. Nusra ikija haiji nusra ya Gaza, inakuja nusra ya umma. Je, tumejiandaa kutembea katika barabara ya nusra? Kweli yatuumiza, tumejawa na huzni, tunawahurumia, lakini yote tisa kumi, Mwenyezi Mungu ni arhamur rahimin. Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma kuliko yeyote mwenye huruma juu ya watu wa Gaza. Dini yetu imetuhimiza, dini yetu imetufunza. Tunaamini ya kwamba la yaqa'u shay'un fil kauni illa bil qadar, hakuna lolote linafanyika duniani illa kwa qadari ya Allah. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, jani halitoki juu ya mti likaanguka illa kwa ilmu ya Allah. Je, Mwenyezi Mungu atakosa kujua yanayopitika Gaza? Hasha wakalla. Mwenyezi Mungu anatusubiri mimi na wewe, twaitaka Gaza, twaitaka nusra, lazima tuwe wa kweli katika nusra. Nani ambaye kwamba ataipata nusra sasa hivi anyanyue sauti analia kwa ajili ya Gaza na amepitwa na salatul fajr? Haiwezekani. Nani ambaye kwamba anataka nusra Allah na anaogelea katika biashara ya riba? Haiwezekani. Nani ambaye kwamba ataletewa nusra na yuko mbali na maamrisho ya Allah Azza wa Jalla? Bila shaka haiwezekani. Tuweni wa kweli, turudi kwa Allah. Mwenyezi Mungu atatupa ushindi. Mwenyezi Mungu alinusuru umma, lakini waliokuwa karibu na Allah. Kwa aya ambayo kwamba nimewasomeni ahibati fillah, Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, msidhanie Mwenyezi Mungu ameghafilika kwa wanayofanya madhalim. Mwenyezi Mungu hajaghafilika. Anatueleza mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, na hii tuna imani nayo kwa sababu maneno ya mtume hayaanguki. Tukiwa hai tutashuhudia biaini lyaqin, tukiwa matumboni mwa ardhi wale watakaokuwa hai watashuhudia na watasema sadaqa Rasulullah. Mtume anasema la taqumu saa hatta yuqatila almuslimuna alyahud, kiyama hakitosimama. Kabla kiyama kusimama itafika wakati Waislamu watapambana na Mayahudi. Fayaktuluhum almuslimuna, Waislamu watawazidi Mayahudi. Hatta yakhtabi alyahudi waraa alhajar au alshajar, Yahudi atakimbia kujificha nyuma ya mti, nyuma ya jiwe. Mti utazungumza, jiwe litazungumza kwa idhini ya Allah. Litasema jiwe, ya Muslim, ya Abdallah, ewe Muislamu, ewe mja wa Allah, kwa sababu ni vita vya kiimani. Ya Muslim, ewe Muislamu, si Mfilistini. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah. Hadha yahudiyu khalfi ta'al faqtulhu, Huyu hapa Yahudi nyuma yangu, njoo umuue. Tuombe Mwenyezi Mungu ajalie hiyo siku ifike kwa haraka sana. Tumalize na maneno ya mmoja katika wanashairi wa Kiarabu, anasema al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajri, usiku uwe mrefu utakavyokuwa, lakini ipo siku alfajiri itafika. Huenda haya yanayopitika ni saa 8 za usiku, hatukatai, lakini kuna na saa 9, saa 10, 11, 12, jua litachomoza na amri ya Mwenyezi Mungu itasimama. Allahumma unsur ikhwanana fi Filastin. Allahumma unsur ikhwanana fi Filastin. Allahumma alif baina qulubihim wa aslih dhata bainihim.
Amin. Amin.
Allahumma alayka bil yahudi wan nasara, mazziq jam'ahum wa dammir diyarahum wa shattit shamlahum.
Amin. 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 Amin.
Allahumma ahsihim adada waqtulhum badada wa la tughadir minhum ahada birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin.
Na nimepewa salamu kwa kidogo ambacho kwamba wamejaliwa ndugu zetu maratib wa Msikiti Musa Mombasa, wameweza kuchangia kwa jambo kama hili ambalo kwamba wanahisi ni ndugu zetu wanatuhitajia kwa namna moja ama nyingine. Wameweza kutoa 515,000 kwa hii shughuli. Barakallahu fikum.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!